Umekuwa we, umekuwa shoga yangu, umekuwa we. Hebu shoga kwanza tukae. Mama, mbona umependeza hivyo? Hebu tuinuke shoga yangu. Yaani mnanichanganya shoga yangu. Hicho kibendi cha nani shoga yangu? Eh? Cha yule yule ninayemjua mie au kuna nyukama? Shoga yangu, hicho kibendi nikitolee wapi mimi eh? Unajua mwaka wa 6 natafuta mtoto lakini sipati. Unataka kusema shoga yangu hicho kitambi ni cha zile savana za ofa tunazopewa na ile michemsho yetu. Sasa shoga yangu nawe ukae hataki teknisha, hebu subiri hapa. Unanichosha kweli yani. Halo. Dukani hapo eh. Sasa dada, naomba uniletee kama uliniletea ile wiki iliyopita. Uwe mmoja tu. Naomba niletee mmoja maana hapa kuna shoga yangu ana tumbo kama tanki linalosambaza maji nchini. Aya, nausubiri. Hem, tukae shoga yangu maana yani mpaka yani sijui nani nani nani. Shoga yangu, mzigo huu hapa kutoka kwa Nana Dolls. Shoga yangu, huu ni mkanda wa tumbo ambao utafanya tumbo lako lirudi kama ulivyozaliwa. Ninavyokuambia mimi wangu ninao ndani. Huu hapa. Haiwezekani mtu jamani ukawa na tumbo kama vile stafeli. Tumbo limetutumka kama, hebu jiangalizie mwenyewe. Sasa huo uchukue, nenda nao nyumbani. Ukifika nao nyumbani utauvaa. Ukiwa unauvaa shogangu, ukiwa unatoka unavaa, ukiwa umekaa una kazi unavaa, ukiwa Tanzania nzima, Dar es Salaam nzima mikanda tunapata kwa Nana Dolls pekee. Sasa wewe nenda huko akakopesha majani ya mgomba, tumbo lianze kuota ndizi. Sitaki mambo ya Arusha mimi. Huu hapo niletee uchaga uchaga hapa. Au kuletee mwingine mkanda wa kichwa. Jamani. Vaa tumbo.